Hakuna mtu hata mmoja wa chama hiki anayetaka kumjaribu mtukufu rais. Hakuna. Hakuna mtu anayetaka ugomvi na mtukufu rais. Hakuna wa chama hiki. Hakuna mtu ambaye anataka haya ambayo yanatokea, tunafanyiwa haya. Hakuna anayetaka kukamatwa kamatwa, hakuna. Mahabusu si pazuri. Niwaambieni mie ambaye nimekuwa mgeni wa dola mara mbili katika mwezi huu uliopita. Lakini tunachotaka kufanya ni kile ambacho katiba hii inasema tuna haki ya kukifanya. Haki ya kukutana na Watanzania wengine kuzungumza siasa. Tunataka tufanye kile ambacho sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake zinaturuhusu kufanya. Mikutano ya hadhara ya kisiasa na maandamano halali ya kisiasa ya kupinga jambo lolote ambalo linafanywa na mtukufu rais, kwa sababu kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria ni halali yetu. Kwa hakuna mtu anayetaka kumjaribu Bwana Magufuli, hakuna. Na mimi niseme for the record, wanaomshauri rais, hebu waanze kumsomesha sheria kabla hajatoa kauli yoyote hadharani. Ni aibu. Rais anajifedhehesha, rais anatufedhehesha na sisi anaotuongoza kwa kauli za aina hii. Nani aliyemwambia yeye kwamba sisi tunamjaribu? Tumefanya mikutano ya hadhara ya kisiasa kwa miaka 24. Kwa nini leo tumjaribu John Pombe Magufuli? Yeye Rais Magufuli ni nani wa kutuambia tusimjaribu tunapofanya mikutano ya kisiasa hiyo ambayo tumeifanya kwa miaka 24? Hao mnaotakiwa kumshauri, ebu basi pateni hiyo mishahara yenu kihalali kwa kumshauri rais aache kutoa kauli za aina hii zinazomtia aibu yeye, zinaitia aibu serikali yake, zinatutia aibu sisi ambao tunapaswa kumheshimu kwa sababu ni rais.